Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likishirikiana na mashirika ya kiraia vilevile na mashirika yenye kutetea haki za binadamu Kivu Kaskazini limesema kwamba muda huu sasa ni muhimu kwa jeshi kujenga ushirikiano na wananchi, kwani wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakiogopa jeshi lao kutokana na hali iliyojitokeza wakati wa vita vya hapa na pale.
Na leo unasikia kila muda tunaita population kuwa na mawasiliano nzuri na jeshi lake. Hiyo haitoshe kwa jeshi la taifa, na ndio kwa maana ilitubidi sisi kuanza kutayarisha vijana wa kesho, kuambia kwamba mawasiliano na jeshi lenu ni ya muhimu sana, na ndio ambaye itatupa sisi kuganye vita ambayo iko nakuya mbele.
Ifahamike kwamba wanafunzi wa shule za kiprimari na kisekondari walitembelea makao makuu ya jeshi na hata kuoneshwa silaha mbalimbali ikiwemo bomu za kutega ardhini pamoja na silaha za mkono kama njia moja ya kuweza kuwaonesha hatari ya silaha wanazoziona.
Sisi tunaogopa sana wajeshi. Tunaogopa sana. Wanakuwaka makali sana, wajeshi wanakuwaka makali.
Wanajeshi wakisema hali hii ya Kongo hasa eneo lake la mashariki ni lazima jeshi liwe karibu na wananchi muda huu na kuitwa jeshi la wananchi.
Hakuna jeshi duniani litaweza likatumike bila kukuwa na uhusiano na raia. Sasa tunapenda ule uhusiano uingie katika vichwa watoto, katika akili ya watoto wakiwa angali wachanga, ili wakikomaa wakomae na hiyo na kutoa miti yote ya mubaya kuhusu jeshi.
Huku mashirika ya kutetea haki za binadamu ikisema hatua hii ya uongozi wa jeshi ni nzuri kwenye vijiji hata kwenye miji. Wananchi wamekuwa kila mara wakishakia jeshi, lakini wakisema uhusiano huo utaweza kubadilisha hali ya mambo kati ya jeshi na wananchi.
Tunajua kuwa kizazi kia leo kina magumu mengi na hii ni jeshi, na kama kuna wale ambao wana tabia mbaya katika jeshi ni kwa sababu hawakutayarishwa kwanza kujua jeshi ni nini, wanaenda kufanya nini.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.